Leo naenda kuelekeza namna ya kupima DC direct current kwa kutumia mita. Kwanza DC unapima kwenye mita yetu, unapima kuanzia hapa mpaka hapa kwenye hii 1000. Kwa hiyo kama unataka kupima umeme ambao ni zaidi ya 200 volt unapimia kwenye 1000, na kama ni zaidi ambao ni zaidi ya 20 volt unapimia kwenye 200, ambao ni zaidi ya 2 volt unapimia kwenye 20. Kwa hiyo kuipima, kwanza jambo moja la kujua kwamba hii DC na AC ni tofauti. AC vile nilielekeza ni tofauti kidogo na DC, kwa sababu DC ina changamoto kidogo, kwa sababu DC ni umeme ambao umebadilika kutoka kwenye AC kwenda DC. Sasa DC kwanza ili ibadilike ni kwamba ni lazima ule umeme wa AC upitie kwenye kifaa kinachoitwa rectifier, ndio unabadilisha inakuwa DC ambao ni direct current. Na mfano wa rectifier ninao hapa. Huu ni mfano wa rectifier ambao rectifier yenyewe ndio hii hapa. Hii ndio rectifier. Lakini wengine huwa wanatumia diode nne wanaziunganisha hizo diode nne inakuwa rectifier. Mfano hii hapa diode ziko nne hapa kama unavyoona. Hapa iko 1, 2, 3, 4. Hapa sitaonekana vizuri. Diode zetu ndio hizi hapa ziko nne. Kwa hiyo hizi zikiunganika ndio inakuwa rectifier. Kwa hiyo umeme ukishaingia kwenye hizi diode hizi unabadilika inakuwa rectifier, ndio inakuwa DC, ambapo DC kisha kuwa DC inaenda kwenye capacitor moja kwa moja, ambazo capacitor zetu ndio hizi hapa. Kwa hiyo leo ndo naenda kuelekeza namna ya kupima umeme wa DC ambao umeshabadilika, ambao umeshabadilika kutoka kwenye AC. Mfano ambao ninao hapa rahisi rahisi, kwanza ni adapter ya hapa, adapter ya kompyuta na adapter ya kompyuta hapa. Hii hapa adapter ya kompyuta naipime hapa, kwa sababu hapa hii adapter ya kompyuta hii ni ground, kwa unaunganisha hapa, alafu kuna seti hii inapimia kwenye 1000 kwa sababu ni DC, kwa hiyo inakupa ina shida, lakini unaweza kupimia hata kwenye 200, lakini mimi naweka kwenye 1000, ambapo mimi kwenye 1000 hapa. Kwa hiyo hapa nenda naunganisha, napima hapa, nagusa positive, inatuambia ni volt 18. Hii ni adapter ya kompyuta, lakini tunafahamu adapter ya kompyuta inakuwa ni volt 18, 19 au 20. Kwa mfano hii tukiangalia hapa inatuambia output voltage ni volt 19.5, lakini hii imetuambia 18, ambacho ni kitu sio kibaya kwa sababu hii ni mita inayopima hiyo. Na mfano mwingine hapa naweza nikawa nao hapa kupima ni hapa adapter ya TV. Hii ni volt 12 adapter, lakini tukipima hapa lazima itatuambia kuanzia volt 10, 11 au 12, yenyewe inakuwa sio mbaya. Kwa mfano hapa nikipima hapa na hapa nikichomeka kule inatuonyesha volti 10. Kwa hiyo ndo mfano wa pili. Mfano wa tatu labda ni kupima hapa hii hapa ambayo imeshaingia kwenye rectifier. Kwa hiyo tutataka kupima capacitor. Hii capacitor imepokea volti ngapi? Kwa mfano hapa naweza nikaenda nikachomeka hii, nikichomeka huku na kuenda kupima kwenye hizi capacitor hizi ambazo ni za DC hapa ambazo pokea moto, nikipima hapa kule itabidi tupimia, ina maana sija yep, imetumia 12 kama tumeona pale tumia 12. Kwa hiyo ndio hivyo namna unaweza kupima umeme wa DC. Unapimia kwenye mita yetu, unapimia kwenye alama hii hapa ambayo nimekuonyesha hapa ya 1000 hapa, au unaweza kupimia kwenye 200 au kwenye 20, inalingana na ukubwa wa umeme ambao unataka kuupima wewe.
Kwa leo naomba niishie hapo. Kwa jina langu ni Ken Ali. Hapo usisahau kusubscribe tafadhali.